Bana, leo nipo na anko wangu. Unajua Bambo ni mjomba wangu kabisa. Yaani Bambo anatokea ni nyumbani. Huyu ni wa kunyumba kabisa. Bana, karibu.
Na enyewe tu ndongo wangu ule.
Habari za maengo bwana. Ah, nda anasema Huko kwa kabwina kabisa.
Kunyumba huko mlamalama. Kulobeka ndongo wangu kulobeka.
Ah, mimi nataka nikwambie, nikuulize swali moja.
Ndio.
Hivi katika maisha yako yote tangu umeanza kuishi mpaka ujana wako mpaka sasa, ni kiasi gani cha pesa kikubwa ulichowahi kumuonga mwanamke?
Leo leo kazi ipo.
Nafikiri katika hali ya kawaida kutoka moyoni
Kazi ipo leo.
mpaka 600,000.
600,000. Na ulishawahi kukimbiwa labda ukampa mtu 600,000 afu akakublock moja kwa moja?
Hiyo ndio sehemu ya moja ya maisha. Hiyo ni sehemu ya maisha. Usipokujiandaa kwa hilo utakuwa sawa sawa na mkinga.
Sawa, swali langu la mwisho. Vijana sasa hivi wanapenda sana kulelewa na mishangazi. Wewe unawashauri nini vijana ambao wanapenda kulelewa na mishangazi, hawataki kufanya kazi?
Wanataka mteremko.
Ndio.
Wameona kabisa kabisa kwamba mashangazi wenyewe hao hawajielewi tayari. Umenielewa eh? Na vijana sasa hivi wavivu wa kutafuta.
Ndio.
Kwa hiyo anaenda kusettlement kwenye mahala sio haki yake, sio halali yake. Ina maana kwamba anaenda kumvamia mtu ambaye kamzidi umri, tofauti na kuwa na haki ya kumpata mwenzake. Umenielewa eh?
Ndio.
Kwa sababu mwenye chaguo ni mwanaume, sio mwanamke.
Na wanaume ndo hao vijana wadogo tu wanajibu.
Sasa wao sasa hivi wanachaguliwa.
Ndio.
Wale wanachaguliwa tu, njoo hapa na mikofi. Wanakuta amepigwa. Ndio maana sasa hivi imeongezeka sana design ya wanaume kupigwa. Kwa sababu wamekuwa wengine sio size yao, alafu anampiga kwa sababu anampa hela.
Ah, wanachukua wanawake ambao sio Okay. Kwa wanaume wengi wanapigwa kwa sababu
Sio kama hana nguvu ya kumrudishia yule, lakini akikumbuka alipewa hela jana, inabidi angushe mchozi aonekane mwema.
Ndio. Wewe sasa ushauri wako kama mjomba sasa kwa vijana wako.
Waache kitonga, watafute wenyewe kwa jasho lao, ili wachague mwanamke wanayemtaka kutoka damuni mwao, sio ukapelekeshwa mtu akakulazimisha, kijana mzima, mashine yako bado namba hii, unaenda kuchukua mzigo namba A.
Ndio. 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 Kijana, mashine yako namba hii, unachukuaje mzigo?
Namba A.
Namba A, eh?
Namba A wenzako, namba A wako washa, namba A wenyewe washa kung'uta mpaka wamechoka.
Kikorola kichafu kiwa barabara kuu. Yaani kwamba
Wewe unaenda wewe tena unaenda kuingia namba hii, unafuata jipya lipi pale?
bwana mjomba, nashukuru sana bwana. Bwana huyu ni mjomba wangu kabisa.
Hakuna shida. Hapo nyumba.
Wapi kunyumba? Kumatao.
Kunyumba yangu niko nenda kumwanga.
Akumwa.
Kunenda yani usongea kule ziwani Nyasa kule ukitoka kijiji upeta kwa kule mpaka kumocho kabisa kule kuwanga.
Nyasa na matui au Huwa.
Ukifika Nkili unakuja sijui Yola sijui wati nani huku wapi sijui unakuja nendai au kuchilondo.
Ah bwana, noma sana mzee.
Chengu sana ndongo.
Ah, usengo ile bwana.